Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameweza kuweka neno kuhusiana na video ambayo nimetoka kukupatia ya Diamond Platnumz, ambapo kuonekana video queen, video vixen alikuwa akificha pesa, dola ambazo alikuwa amepewa zishikilie kwenye video, kunogesha video na nini, alafu video queen bwana, sijui njaa, maskini wa Mungu, sijui nini, akawa ameficha pesa na kamera ikawa imemnasa bwana. Mdada alikuwa akifyeka, akifanyaje, akifyeka au akificha, yani tunasema akificha ile pesa kwenye chuchu zake, kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kusema da, ni aibu kweli, aibu ndogo ndogo kama hizi itakuwaje jamani, aibu ndogo ndogo kama hizi jamani, da, mbona ni hatari. Akaja akasema, Juma Lokole akaja akasema da, dada chori huyu jamani, dada chori huyu jamani, kinoti kakiminya kwenye ziwa isiwe shida. Anasema huyu atakuwa Mchaga huyo. Yakaja akasema kwamba walipeni vizuri wadada wa watu jamani, ona sasa wanajiongeza kazini. Yakaja akasema wachukue wewe ukawalipe vizuri, kwa sababu kwamba njoo nikulipe na komwe lako kama solar power. Yakaja akasema wewe hata mtu umlipeje lazima ganji ziwepo tu kiongozi, hata mtu umlipeje ganji lazima ziwepo kiongozi. Yakaja akasema kwamba wewe hata mtu umlipeje. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba he na likitambaa utasema mwali wa kuzimu fyu. Anasema pumbavu wewe, walipo vizuri kama waujue muhimu walipe sasa kenge. Hapo naona wameanza kubishana kwa sababu kwamba ubane hivyo alafu ifike home ndo unakagua ni fake. Anasema kwamba du I say sijui itakuwaje. Mwingine pia kaja akasema ila Watanzania wape picha au video caption watatafuta wenyewe. Anasema kwamba what if ilikuwa ni scripted. Anasema acheni kwamba wacheni kunishambulia. Anasema kwamba na nini na hizo fake, na kwamba na hizo fake dollar. So huyu nadhani ndo yeye nini? Huyu ndo yeye video queen nini, kwa sababu anasema acheni kunishambulia na hizo fake dollar. What if ilikuwa ni scripted. So yeah, hebu acha tuone hapa kwenye comment. Anaitwa Jojo Pieres. Yakaja akasema kwamba umezingatia mokoto mapema. Okay, ni yeye bwana. Kwa sababu kwamba issue sio fake, kwani kwa nini ufiche? Okay, sawa. Kwa sababu kwamba anasema low salary, anasema kwamba wanawawekaga wa nini Wachaga kwenye mavideo yao. Ya kwamba bwana itakuwa ni low salary ndio imesababisha dada wa watu wajiongeze mapema. Unaona bwana kwamba wanawekaga wa nini kwenye video zao kama wanajua ni Wachaga. Yakaja akasema kwa nini Wachaga lakini mnawamind bila hata sababu. Kwa sababu kwamba nimecheka kifara ise. Kwa sababu kwamba next time watajifunza au ukute wamefanya makusudi ili iende. Hawa watu wana tekniki nyingi sana. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba zingatia maokoto. Anasema shwa shwa shwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba eti siwe shida, huyu atakuwa ni Mchaga huyu. Kwa sababu kwamba wadada wa Bongo wezi kweli kweli hadi kwenye makamera. Huyu mwingine pia akaja akasema mimi nilizani ni roji tu. Huyu akaja akasema kwamba dollars hizo unafikiri mchezo nini? Kamoja tu hako sawa na 200,000 na ushenzi. Yakaja akasema kwamba unafikiri hiyo ni dola moja, hiyo ni dola 100. Yakaja akasema subutu, kuna dola za mwaka 2002 hazitumiki tena na kuijua lazima uangalie mwaka. Nina uhakika huo muda atakuwa nao. Mwingine pia akaja akasema kwamba video queen underground wezi wezi kweli yani. Anasema kwamba nilipewa pesa advance pamoja na akiba nilionayo zilikuwa kwenye pochi, tukaacha vitu changing room. Hello. Anasema kwamba nilikuta pochi imetupwa nje, hawajaniachia hata nauli na nguo wanaiba mno location, wanatuharibia tu majina. Unaona bwana. So hapa anasema ma video queen ma underground ni wezi wezi kweli kweli.
So wanaharibia majina wale mavideo queen wakubwa, au sio? Huyo mwingine pia akaja akasema Sofia Ameloa akaja akasema kwamba du, aibu maskini wa Mungu, aibu. Sofia Ameloa naye ni video queen, video vixen, ambapo bwana kwa upande wake naye anaupiga mwingi kweli kweli. So Sofia anasema aibu maskini wa Mungu, aibu kweli kweli, aibu sana. Yeye akaja akasema kwamba shida hawapewi hela nzuri. Yeye akaja akasema kwamba unawalipaga wewe. Yeye akaja akasema kweli uliosema wewe upo karibu na mastaa, alafu wanasema ni hela fake. Hebu waambie ni real money, waache kukariri muziki wa zamani. Wasanii hawakupi kwamba wasanii hawakuwa na pesa, lakini kwa sasa hivi wana pesa, ndio sababu walishuti na pesa kwamba lakini sasa hivi wana pesa. Wasanii wa zamani hawakuwa na pesa, ndio sababu walikuwa na shuti na pesa bandia. Sasa hii hela ipo, mbona walishuti tu mbona wajishuti na makaratasi wakati pesa ipo watu bwana. So huyu hapa manake nadhani ameweza kujibu kuhusiana na watu wengi kudai kwamba hizo ni pesa bandia, lakini watu wanasema ni pesa really. Zamani ndio walikuwa na shuti na mapesa bandia, lakini sasa hivi wanashuti na pesa kweli kweli. Huyu akaja akasema dola 100 kibongobongo ni kama 200,000 na ushare. Anasema kwamba so kaona bora fedhea kuliko kuacha hii pesa. Yakaja akasema fanya mchezo na njaa nini wewe, hasa kwamba watu hapo kazini sio poa. Mwingine pia akaja akasema ina maana director hakuliona hilo jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa ise kwa sasa kwamba director yeye alikuwa busy na kuangalia Diamond Platnumz. Yakaja akasema maskini anajua ni pesa OG, kumbe feki. Huyu akaja akasema sio feki, ni real money hizo. Huyu akaja akasema wewe unahisi hizo wewe unahisi video zote au mavideo queen wanapewaga pesa feki, wengine wanapewaga pesa OG.